Wana Lunyas wamemaliza tofauti zao kwa mujibu wa wachezaji wenyewe, na kwamba kupitia kikao walichoketi jana pamoja na wanachama na viongozi wamekubaliana kuanza upya kwa kufungua ukurasa mwingine kabisa wa maendeleo, ambapo kila mchezaji alipata fursa ya kutoa dukuduku lake, yakazungumzwa yakaisha, na kila mmoja kupewa posho zake. Inasemekana kuwa yote yalionekana kuwa ni tatizo yamejadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa haraka ili waweze kusonga mbele, na kwa pamoja wamedhamiria kuzaliwa upya, na kila mmoja kwenye eneo lake ameahidi kuongeza ubora, juhudi na ufanisi. Sasa basi, kila mwanarunyas ameombwa kutakiwa kutarajia mabadiliko chanya, awatarajie Simba mpya yenye ubora wa kutisha, yaani Simba yenye uimara unaorejea upya. Kupitia peji zao za mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya wachezaji wa Simba wamewaomba mashabiki kuwapa tena imani na kuahidi kwamba hawatawaangusha, kwani uwezo wa kufanya vizuri wanao na ufanisi wa kufanya vyema pia wanao. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi nikukumbushe tu kulike, kucomment na kusubscribe ili kuendelea kuwa kwenye familia yetu na kupata mastori bora kemkem ya kila muda, kila pale tunapoyatupia.